Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, mwishoni mwa wikiendi iliyopita siku ya Jumapili tuliweza kutazama mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo huu uliweza kuchezeka katika uwanja wa ccmkirumba, na mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Kwa upande mwingine, mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana katika sekunde ya 33 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele, ambapo mchezo huo tunaona kwa upande mwingine ulikuwa na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea, na kwa upande mwingine matukio haya yameenda kwenda mbali na kuona huenda refari ambaye alikuwa akiuchezesha mchezo huu anayefahamika kwa jina la Ramadhani Kayoko huenda akakumbana na ghasia ya kufungiwa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hii ni mara baada ya kushindwa kutafsiri sheria 18 za mpira wa miguu. Ifahamike kwa upande mwingine, moja ya tukio ambalo liliweza kutokea, Ramadhani Kayoko kama inavyoonekana katika video yetu ni huyu refari ambaye ameshikilia mpira. Tukio ambalo liliweza kutokea katika mchezo huu wa mpira wa miguu basi ni kwamba kuna tukio liliweza kujitokeza katika dakika 52 kupitia kwa George Mpole aliweza kumkanyaga Dick Jobu katika kifundo cha mguu wake, na hii ilimpelekea Dick Jobu kupata maumivu makali sana, na mwamuzi hakutoa red card. Hii ilistahili kuwa red card kabisa, kwa sababu ukiangalia alicheza rafu hatarishi ya maisha ya Dick Jobu, huenda angeweza kumvunja, kwa sababu ukiangalia jinsi alivyoenda kutua kwa kishindo chake, basi huenda ingeweza kusababisha maafa makubwa kabisa kwa mchezaji Dickson Job. Sasa mara baada ya tukio hili kutokea, tumeweza kushuhudia kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara. Kwa upande wake tukio hili limeweza kumuumiza sana. Manara anasemaje? Kupitia kurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kipande cha video likimuonyesha mchezaji Dickson Job akikanyagwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mpole. Huyu ni striker wa kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: hili ni tukio la kikatili na hovyo na linafaa lilaaniwe na lichukuliwe hatua. Hatuwezi kuwa na football ya aina hii katika ligi yetu. Unawezaje mchezaji mwenzio na kijana mwenzio mnayetafuta riziki wote ukamtimbe kiasi hiki na mpira kesha uchukua? FIFA refari wa jana ambaye umesifiwa sana na wachambuzi wetu wale wale, haukuona hili tukio? Yes, umeliona pasi na shaka yoyote. Hivi tukio hili ni la kadi ya njano? Manara akimaanisha kwamba Ramadhani Kayoko katika tukio hili alishindwa kutafsiri, ilistahili kuwa red card. Kisha kwa chini Manara akaendelea kusema hivi: wallahi kilichomsaidia Dick Jobu ni udogo wake na umri tu, otherwise angevunjika kabisa. Lau wangekuwa wale mabeki ambao kilomita zimesogea mida hii wapo Moi miguu juu, akimaanisha kwamba mabeki wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa umri wao umesogea. Kwa hiyo iwapo wangekuwa ni wao wamekanyagwa na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Mpole George, basi huenda wangevunjika. Mara baada ya Manara kuposti hivyo, Hans Rafael, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, akaweza kuingilia na kusema hivi: kwanza mimi nilishangaa Jobu kaweza vipi kuamka pale chini, sema hawa jamaa walipania mechi. Harry Matthew anasema ndo maana kila siku wachezaji majeruhi tu, akimaanisha kwamba wachezaji wa Yanga ni majeruhi tu. Hiko ndicho kilichojiri kwa refari anaofahamika kwa jina la Ramadhani Kayoko mara baada ya kushindwa kutafsiri sheria. Lakini siku ya jana tumeweza kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, na mchezo huu uliweza kuchezeshwa na refari anaofahamika kwa jina la Hery Sasii, na kwa upande mwingine kuna baadhi ya matukio refari huyu alishindwa kuyatafsiri. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda naye mwenyewe akakutana na gadhia ya kufungiwa kutoka TFF. Tukio ambalo refari huyu alishindwa kulitafsiri ni tukio linalomhusisha mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, kuchezewa rafu ndani ya boksi katika kipindi cha kwanza na George Wawa, beki kisiki wa kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, lakini refari Ramadhani Kayoko aliweza kupeta na kutoa penalti hiyo. Kingine, Lazman line number 1 katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji alishindwa kulikubali goli la John Raphael Bocco. Kwa upande mwingine, Bocco hakuwa offside kama referee linesman namba 1 alivyotafsiri kwamba Bocco alikuwa ni offside. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba huenda siku ya jana wangeibuka na magoli 4 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Kwa upande mwingine kuna baadhi ya makosa ambayo si ya kiungwana yameweza kutokea katika weekend katika michezo mikubwa ya Simba na Yanga, ambapo ikimhusisha refari Ramadhani Kayoko ambaye ameshika mpira na refari mwingine ambaye ameshika medali Hery Sasii. Bwana, kama ni mdau wa soka una nchi ya kuambia waamuzi wanaochezesha ligi kuu ya NBC? Neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.